Tumeshuhudia leo matamko kama nilivyokuwa nakwambia juzi, matamko, matamko, matamko na matamko.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wakati najaribu kusikiliza ile hotuba ya kulahani, kutukana, lakini kuna sehemu moja ambapo sikufurahia.
Mm. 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 Mm.
Nilikuwa nashauriana, nataka nishauriane na wewe ni namna gani tutafanya tufungue kesi ya msingi, kwa sababu pamoja na mambo yote ambayo wamepewa uhuru hawa jamaa, leo amekuja mwenyekiti wa Chadema anasema, yani mambo yake yale yale ya kigaidi, anasema no reform no election.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm. No election. Okay.
Yani maana yake kuanzia sasa hivi, yani kuanzia sasa hivi, kuanzia sasa uchaguzi unaokuja, no reform no election, maana yake hakuna mabadiliko, sijui ya nini, kwa sababu hata hayo mabadiliko yenyewe hajasema pale, yaani hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi.
Hakuna nini? Kuanzia sasa. Eh. Eh. No election. Hakuna uchaguzi. Na maana hakuna. Eh. Eh. Mm.
Sasa ukiangalia hizi kauli ni kauli ambazo ni za kigaidi,
Mhm.
ni kauli za kigaidi.
Mm.
Kwa hiyo mimi ninachoshauri na tuongee kabisa na vyombo, kwa kauli hii tuchukue maamuzi magumu ya kufungua kesi, tuchukue maamuzi magumu ya kufungua kesi, tuibaini kesi kwa ajili ya kushtaki.
Mm. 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 Sawa sawa.
Na bahati nzuri hii kauli imezungumzwa na wote wawili, imezungumzwa na Freeman Aikaeli Mbowe, ikazungumzwa na Tundu Antiphas Lissu, japo yeye anaweza kujitetea, alisema kwamba ana risasi mgongoni.
Mm. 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 Mm.
Maana yake akiwa na risasi kwenye spinal cord ina affect brain, unajua yani spinal cord kisayansi, kwa wale wakina Janabi, spinal cord hata ikipata uteute watu wanapata athari za brain.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo yule sijui tutafanyaje, lakini yeye ameshajihami.
Mm. Mm. Mm.
Yani wakati anazungumza hiyo kauli anasema no reform no election, lakini anasema mimi siogopi hata watu wa mitandaoni, mimi nina risasi mgongoni kwenye spinal cord.
Alishajihami. Mm. No. Mm.
Yani ana risasi kwenye spinal cord.
Na maana kashajitetea tayari.
Maana badala ya pingili, sijui pingili waliitoa, badala ya pingili kuna risasi.
Mm.
Kwa hiyo maana yake ameshajitetea, hakuna mahusiano kati ya brain na spinal cord katikati pale, huku chini hamna mawasiliano.
Mm. Kwa hiyo chochote akizungumza kiwa kibaya haina.
Yeye anasema chochote ni fyatu tu.
Mm.
Kwa hiyo mimi nasema hii kwa kauli hii ya kigaidi, na bado waandishi wa habari wakauliza, mbona hizi kauli tumeshazoea?
Mm. Mm. Mm.
Akaendelea kurudia rudia rudia, no reform no election.
No election.
Maana yake hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi.
Okay.
Sasa lazima wewe unipe utoe angalizo na nini cha kufanya ili tuweze kufungua kesi kwenye mahakama zetu.
Mimi hii hapa sizungumzi sana. Mimi ona ninachojaribu kukisema ni kitu kimoja. Hakuna kitu kibaya kama kutishia maisha ya watu, kukosesha amani wa Tanzania. Mimi bila ya wasiwasi na wewe tutasimama sambamba kwenda kumshtaki Mbowe. Lissu unaweza tukasema kajitetea.
Ya, amesema ana risasi.
Ushanifahamu? Tutaenda kumshtaki nani? Mbowe, wote kwa pamoja juu ya kauli yake ya kwamba no reform no election.
Sawa sawa. No election.
Ushanifahamu? No reform no election, kwa maana kuu moja, anatishia amani taifa na watishia Watanzania taifa.
Election. Sawa sawa.
Sisi kama wanaharakati haturidhishwi na kauli kama hizi.
Hata kidogo.
100% tutakwenda tutafungua kesi, ushanifahamu, ili maisha ya Watanzania yaendelee kubaki kuwa na amani.
Sawa sawa.
Kwa mimi nasisitiza pale pale, nitaenda kukaa na wanasheria, watasikiliza zile kauli, watakuja kushtukia tu kesi tutapeleka sehemu yoyote ambayo itakuwa ni karibu na sisi. Kama hapa tulipo tunaweza tukafungulia Arusha, tunaweza tukafungulia Dodoma, popote pale. Kwa kifupi, inawezekana popote
Inawezekana. Basi mahakama gani kwani ile kesi inafunguliwa? Au mwanasheria atatuambia.
mwanasheria ndo atatusaidia akisema bwana, hii inabidi muende mahakama kuu moja kwa moja, atutafunga mkanda. Ushanifahamu? Kwa kiufupi, hii kauli sio kauli yenye afya kwa wananchi. Mnaanza kutupa wasiwasi na pressure sisi kama wanaharakati kwa ajili ya madaraka, ulaji wenu tu nyinyi tu binafsi, ulaji wao tu binafsi.
Kwa ajili ya madaraka yenu. Wanataka ulaji wao wenyewe.
Kwa mimi niseme tu kwamba sisi kama wanaharakati tunasimama kwa pamoja, tunakwenda kufungua kesi juu ya kauli ya kutishia Watanzania kwamba eti no reform no election, maana hakuna mabadiliko, kwa maana kwamba hakuna uchaguzi.
Sisi tutakwenda kufungua nani kesi hii mahakamani, tutamburuza Mbowe vizuri mahakamani. Hatutoishtaki Chadema, tunakwenda kumshtaki nani? Mbowe yeye kama yeye. Kwisha.